Tunataka kusambaza gesi mijini na vijijini. Tunataka kupeleka nishati mijini na vijijini. Maana yake tunataka kusambaza nishati nchi nzima. Ndio maana nianza na tafsiri ya nishati huko mwanzo. Kupeleka nishati vijijini sio umeme tu vijijini. Hapa lazima nijipambanue vizuri. Kupeleka nishati nchi nzima kujumuisha mijini na vijijini sio umeme tu, kwa sababu nishati sio umeme peke yake. Hata gesi nayo ni nishati. Tunataka nishati hii ya gesi nayo ifike pote mijini na vijijini. Kumbe kazi ya kusambaza nishati sio kazi lele mama. Kumbe kazi ya kusambaza gesi sio kazi lele mama. Lazima tujipange. Na kujipanga ni kuanzia kwa kuweka mfumo thabiti, imara, unaotabirika na rahisi kwetu sote. Sasa tuko hapa kuweka mfumo huo. Tumeanza kwa awamu. Tulianza kusambaza nishati hii kwa kuanza na umeme mijini na vijijini, mahali ambako tumefanya kazi kubwa kwa kushirikisha wadau na serikali. Mpaka hapa tulipo kupeleka mtandao wa umeme mijini tumefikia zaidi ya 97%. Mijini zaidi ya 97%. Kupeleka mtandao wa umeme vijijini tumefikia asilimia zaidi ya 85%, na kutufanya kwa nchi za Afrika kuongoza kwa miaka miwili iliyopita. Jamani, hata makofi hamna. Ndio umeme, lakini sio gesi. Kwa vile gesi nayo ni nishati na sera yake ni ile ile na wadau ni hawa hawa, muondoko wetu sasa nao ni huo huo, ni kusambaza gesi mijini na vijijini, ni kusambaza gesi nchi nzima, ndiyo muondoko wetu. Na kwenye ilani yetu au mwelekeo wa nchi yetu hatujaachanisha kwamba tunachopeleka vijijini au nchi nzima ni umeme na wala sio gesi. Hapana, ni nishati yote. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tufanye hivyo lazima tujipange, na ili tujipange lazima tujiwekee mfumo, na ili tujiwekee mfumo lazima tugawane majukumu, na ili tugawane majukumu lazima tuelewane na kuwekeana mikakati. Mtendaji mkuu ameeleza hapa kwamba katika mgawanyo wa matumizi ya gesi au rasilimali ya gesi tumepanga kama alivyoeleza, tunatarajia tutumie trilioni takriban 9 kuendelea kuzalisha umeme kwa zile tulizonazo, lakini tunatarajia zaidi ya trilioni 1 tusambaze gesi hii hii majumbani na kwenye matumizi ya taasisi nyingine mpaka kwenye magari, na tunatarajia takriban trilioni 4, maana yake ni 3.7, kupeleka gesi hii viwandani na maeneo mengine ya petrochemicals. Lakini tunajenga LNG ambao tunatarajia tutumie LNG kwenye kusafirisha kwa maana ya mauzo ndani na nje trilioni takriban 11.7, lakini italazimika walau kutumia tani 10, takriban tani 10 kwa mwaka katika LNG. Sasa hayo ni matumizi makubwa sana. Sasa lazima tujipange vizuri.
Mahitaji yanaongezeka, matumizi yanaongezeka, na ndio maana sasa tunataka tujipange kwamba lazima tuende na hilo ongezeko, kwa sababu demand inakuwa kubwa na lazima tuwe na spidi sasa ya kuhakikisha kwamba gesi inawafikia wananchi.